Simu usiku saa 7, saa 7 ina maneno.
One brother called at around 1 a.m.,
Saa 7 tena.
just at 1 a.m.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nini?
What is it?
Akasema na mwanangu hapa.
He said, I have my child.
Mchana wote uchungu wa uzazi.
The whole time he had,
Wakunga wameshinda naye mpaka saa hii bado.
and the midwives are with her all the time.
Wanamwambia apige pumzi, hakuna pumzi.
They have told her to push, but there is no energy.
Oh, wanamwambia apige pumzi.
So they're telling her to push.
Kwani hao ndio wanaozalisha hao?
Are they the one who brings to?
Si hao kazi yao ni kungoja mtoto azaliwe, azalishaye ni Mungu.
It's only God who travails and not them.
Wanamwambia piga pumzi, piga pumzi.
So they're telling her to push, and it's not even there.
Na haiko. Kamwambia ni wakati wa Mungu bado.
Tell them that it's not yet God's time.
Kwa nini wanahimiza Mungu kwa nini?
Why are they forcing God?
Nikamuuliza hao wakunga, mbona wanamharakisha Mungu kwa nini?
So I asked them, how come the midwives tell them to leave the child alone, the girl?
Waambie watoke humo, wamwache peke yake. Wanamuhimiza Mungu kwa nini?
Why are they making God to do it?
Kwa nini wanamkalata Mungu na Mungu mwenyewe saa yake bado?
And it's not yet God's time.
Wanafanya nini mchana kutwa hapo mpaka saa hii?
What are they doing the whole afternoon?
Mtu haambiwi piga pumzi ikiwa pumzi haijaja.
One is not asked to push when there is no energy to do that.
Kuna pumzi ya Mungu huja saa yake inapofika.
There is a push from God.
Anataka hataki atapiga, maana ni Mungu anafanya kumtia nguvu kupiga pumzi.
It's God's breath that enables them to push.
Huwa si pumzi yake hiyo, huwa ni ya Mungu.
It's not their own breath. It's the breath from God.
Anataka hataki atapiga, maana ni Mungu anafanya kumpigisha pumzi.
Whether he wants it or whether she wants it or not, it's God who gives the breath to push.
Nawaambia wanafanya kazi gani hapo?
I told them, what are they doing there?
Hao wameshinda hapo mpaka saa hii saa 7 za usiku.
So they have been there until right now it's 1 a.m.
Wanamuhimiza Mungu kwa nini?
Why are they making God to do it?
Yeye mwenyewe alisema akileta wana karibu na kuzaliwa atazalisha.
He said, when he brings children to birth, they'll be given.
Hakusema kuwe na wasaidizi.
He didn't say that he needs assistance.
Ni watu wawe hapo kungoja mtoto atoke.
It's people to be there waiting for the child to come.
Si kwamba wasimwambie piga, lakini kule kumwambia piga ni wakati pumzi nayo imekuja.
It doesn't mean that they shouldn't tell her,
Haya haya, kumtia moyo, ndiye huyo, haya endelea, ndiye huyo.
but they tell her to push when the breath comes and encouraging her. Now go on pushing, here is the child coming.
Lakini huwa ni pumzi ya Mungu imekuja yenyewe kutoka mbinguni.
But it's the breath from above, from God.
Haya, waambie wapumzike.
Now tell them to rest.
Tufunge macho tuombe.
We close our eyes and pray.
Kama kuna lolote lilokuzuizi Mungu aondoe, asamehe.
If there's any hindrance, let God take away and forgive.
Namuuliza na mwana huyu alifunga harusi lini? Mbona harusi hiyo sijasikia mimi?
And I asked, I've never heard of the day your child wedded.
Akasema ni mwana tu alitoroka akachukuliwa akaishi mara akarudi, maana vimeshindikana. Oh.
So the girl was, she eloped and then came back.
Haya, tufunge macho tuombe Mungu asamehe.
So let's pray to God to forgive.
Haleluya.
Hallelujah.
Oho.
Okay.
Basi tumeamka asubuhi,
So we've woken up in the morning.
mimi hata nimeyasahau. Nakwambia nikiomba nimesahau.
So when I pray, I forget.
Singoje yule tuliomba jana, mbona sijapata habari?
I don't wait for the news after praying, because it's for God to be glorified in his Son.
Maana ni atukuzwe Mungu ndani ya Bwana Yesu. Saa hii niko pale kwa ofisi ndio napiga simu tena.
So while I was in the office, he called once again.
Haya ni nini?
Okay, what is it?
Anasema ni hiyo furaha nyingi tangu asubuhi mpaka saa hii.
He said it's the great joy since morning.
Anasema ulipoomba pale usiku
He said when you prayed that night,
uliniambia niende niwaambie wakunga watoke wapumzike.
you said I should tell the midwives to rest.
Basi mimi nikaenda nikawaambia, basi nimempigia mtumishi simu na amesema utokeni hapa mpumzike hapa.
So I told them I've called the servant of God, and he has said that you should rest and let her rest as well.
Muacheni naye apumzike. Wakatoka nje huko.
And they went outside.
Yeye naye akatoka nje kujisaidia, huyu mwana
And he also went out to relieve himself, and the one who was pregnant.
mwenye mimba. Basi aliporudi ndani dakika 10 hazikuishi.
So when she came back after 10 minutes or so, she called, may you come, please?
Anaitana tayari, njoni njoni njoni. Maana kumekuja ile pumzi ambayo hiyo haina mchezo.
Because the breath of God has come now.
Maana tayari akazaliwa.
And the child was born. Okay.
Sasa anasema tangu nikaona huo usiku kukupigia hata wangaa ulale kidogo.
So I said, I will not call you at least for you to rest.
Na hivyo tumeamuka ni furaha nyingi, ndio saa hii nimekumbuka jioni.
So we have woken up very happy and have remembered.
Haleluya.
Hallelujah.